You're listening to Blue Radio, bringing the vibe.
Do just that by having three flagship projects. One of them is advocacy. Hiyo advocacy ndio hiyo tunafahamisha hii blue economy ni nini kwa mwananchi yule ambaye yuko Lamu, yule ambaye yuko Shimoni apate kufahamu. Okay? So what do we do that in advocacy? We've started a monthly newsletter which we've started since January, na alhamdulillah this is our 10th edition. Imesambazwa na watu wengi wanaisoma, including private and government sectors, wote wanaifahamu what blue economy is. So in that same process we are trying to lobby to write a curriculum on blue economy ipate kusomeshwa kwa mashule, schools, ama watu wakitoka skuli hawajafahamu hii blue economy, lakini tukianza from that primary level, hata kama ni basic understanding ya bahari inafanya hivi, inafanya hivi, inafanya hivi, akitoka pale mtu anaweza kusema, "Ah, I want to become a pilot of a ship, or I want to go and do research on fisheries, or I want to do a hotel in the you know or go for oil extraction." So basically advocacy, tunawafahamisha watu what the blue economy sector is all about. So after that, we realized we need to do our second flagship is the maritime training. That is why we are here. The maritime training tume identify kwa kuna opportunities ya kazi both offshore na sea based. Ushaona? Kuna kazi kule kwa cruise ships, kuna kazi maport na land based institutions kama industries kama vile Southern Engineering, wale wana assemble meli, ama kule shipyard imetengenezwa. So the opportunities there, you need people who can do maritime work. So we've identified that there's need for this training. Sasa siku zote sisi tangu tuanze hii story in January, tunaambia watu wafungue hizi shule, wafanye hivi, wafanye hivi, but now we want to get into the nitty of the matter by starting our own institution, initially doing artisan courses and then eventually hospitality na finally marine courses. So for January tutaanza in earnest. In December we will start a center where we want to teach artisan courses that will enable you to go to work in the ship, to go into work in the ports, to go into work into any industry, like even the hotels. Ukienda kule kwenye maintenance, wataka mambo ya air condition, wataka electrical, wataka plumbing, wataka solar installation. Hizo kazi zote unaweza kufanya kazi kwa mahoteli, kwa meli, kwa industry, anywhere. So it's a hands on, haikutupi, ushaona? So tumedecide KECOBE will be in the forefront, and that is why we have a lecturer here who will give you a brief on that one, na yule mtu wa mapesa, ile course ina cost pesa ngapi. That is in a nutshell.
Alright. Asante tena sana. Acha tupunge maji, tukiregea tutakuwa tunaingia deep into now the conversation. Mtu anaweza join vipi na pia programs ambazo ziko offered ni kama gani na gani, au sio? No. Sana, this is the Breakfast of Champions, man like Kiptoo. And of course, I'm chopping it up nice and easy with officials from KECOBE. And of course, kama ni to join, we are just given a brief history, of course, who is KECOBE and of course, where did it originate from. Kama ulimiss, please, you can visit our podcast later on on Spotify and YouTube so that you can get to understand what you're talking about. Right now, nataka tuingie kwa the courses. Watu watakuwa wakisoma nini, wakisoma wapi, na I'll be joined by mwalimu. Unajua nikisema mwalimu nakumbuka cause pia mi ndio nimetoka shule juzi, eh? Na wanasema masomo huwa haiishi, sio? Ningependa tuanze moja kwa moja kwa zile courses ambazo tutazipata pale kwa hii program ni kama gani na gani?
Kwanza asante kwa kutupa hiyo nafasi. Jambo la kwanza nitasema nafikiria tulikuwa hapa kama sisahau mwezi wa 5 na tutakazungumzia hasa lengo letu la kuwa na tunaziita courses za ufundi ambazo tulikuwa tumesema kwamba they are very right now if you look at the blue economy is basically about hands-on jobs, kwa sababu watu wanapofikiria kuhusu, kama vile ilivyosema mambo ya advocacy, watu wanaposikia kuhusu blue economy wanafikiria mambo mengine. Hawajaweza kuelewa hasa blue economy ni nini. So hasa kile ambacho ningetaka kusema kabla sijaelezea kuhusu hizi courses ni kwamba kuna kazi ambazo ziko katika blue economy ambazo watu wengi hawajazijua. Na ningetaka waelewe ya kwamba kazi za ufundi ziko kwa wingi. Hasa tukiangalia blue economy katika its varsity, kutoka kwa hotels industry to the ship industry, to those who are dealing with maintenance of those accessories, unaona, ama those ships, kuna kazi za aina nyingi. Na tumeweza kupick a few, baadaye tutakuwa tunaongezea. Tumeweza kupick a few of these areas ambazo tunajua kwamba mwanafunzi akitoka katika ile chuo akienda katika kufanya kazi atapata nafasi ya kufanya kazi. Courses ambazo tutakuwa tunaofa pale KISOBE ni course, the first generation is 4 courses ambazo ni electrical wireman. Tuko na course ambayo inaitwa refrigeration and air conditioning. Tuna course ambayo inaitwa solar installation. Na kuna course ambayo inaitwa plumbing installations. Na hasa niongee niseme ya kwamba muundo wetu ama the strategy of training is a bit unique. Hatutaweza kuwafundisha kama vile ambavyo wanafundishwa katika sehemu zingine. Maanake tumesema kwamba kama an NGO tumeona we have identified a gap katika sehemu ya masomo. Tunapoenda kusoma katika shule hizi za formal, huwa tunaenda tunafundishwa curriculum, kutoka hapo tunaenda attachment, tunafanya mtihani, ama hata mara nyingi tu tunasoma, tunafanya mtihani, tunaenda attachment, tunamaliza course. Wewe mwenyewe unaenda kuangalia vile ambavyo maisha yako yatakuwa ama namna gani. Lakini sisi hatutaki kufanya vile, maana yake tumegundua there's a big gap. Watu wengi tunao katika coast ama watoto ambao tuko nao katika manyumba zetu, wengi wao wamefanya hizo courses, lakini mtu anakuambia kwamba sijui kutoka hapa niende wapi. Nilifanya course ya electrical wireman na sijui niende wapi. Manake nilipotoka huku nje sina mtu wa kunielekeza mahali pa kwenda. Kwa hivyo tumechukua different concept. Concept yetu iko vipi? Tunataka huyu mtoto akiingia pale, ambapo tunaanza huu mwezi wa December, aweze kusoma miezi miwili basic concepts and principles za kuweza kufanya kama ni hiyo air conditioning ama refrigeration. Akitoka pale tuko na partners ama players ambao wako katika hii blue economy industry ambao tuna partner na wao na wako na opportunities za internships, attachment na even possible job placements ambao tunataka tufanye kazi na wao ili ya kwamba huyu mtoto hata kabla hajafanya mtihani wake aweze kuwa na miezi miwili ya kuweza kwenda kule, aweze kufanya ile inaitwa internship, aweze kupata kujua environment ya kazi iko vipi, hii kazi ambayo nimesomea kwa klasi iko vipi huko nje. Na niko na confidence ya kwamba akishafika katika ile environment ya kazi ataweza kusoma the other 50% ambao labda hatukuweza kumpatia kwa class, kwa sababu atakutana na the real life situation ya ile kazi ambayo anasomea, unaona. Na katika hiyo tunaongea na also our partners ya kwamba waweze kuwa na possibilities ya kuabsorb wale ambao tumewapelekea kwa internship na attachment zetu. Na we know there is a big possibility kwa sababu most institutions za employment, they like actually what we call in-house job trainings and in-house employments, kwa sababu huyu ni mtu ambao ametoka naye miezi kadhaa amekuwa akifanya na yeye. Kwa hivyo hawawezi kuemploy mtu mwingine nje kama hawajafanya nini, kama hawaja employ wale ambao wamefanya kazi na wao. Kwa hivyo that is our concept. Ndio tunasema concept ya kwanza ambayo Mr. Chairman atazungumzia ni mentorship. Akija pale tunataka tumuonyeshe really hii kozi ambayo unafanya inahusu nini, manufaa yake na ni wapi tunataka kukupeleka. Akitoka hapo tunaingiza katika training. Tuko na our own training system, tuko na workshops zetu, tuko na classes zetu. Atakuwa pale basically 90% akifanya practice na mwalimu wake wa katika zile eneo ambazo atakuwa anafanyia. Afundishwe kuhusu concepts na jinsi ya kufanya hiyo kazi ya kiufundi hands on. Na akishamaliza pale tunampeleka katika institution ambayo inafanya hicho kitu ambacho alikuwa anasomea, ndio aweze kupata ile reality ya kazi na aweze kutangamana na watu ambao wanafanya kazi hiyo, unaona. So hiyo ndio hasa concept ambayo tuko nao. Kwa hivyo tuko na mentorship ambapo also tutafanya also counseling. Kuna mambo ya psychosocial, kuna mtu ambaye ametoka pale hajui nini anafanya ama kuna his own social problems, tuweze kumsaidia na tuweze kumuingiza katika class aweze kusoma. Kutoka pale tuko na training. Kutoka ile training tuko na kitu kinaitwa internship na attachment. Katika ile internship haendi pale kufanya kazi, anaenda pale kusoma, anaenda pale kuongozwa, anaenda pale kuweza kuelewa environment ya kazi na kazi ambayo ataenda kufanya ni aina gani. Anaenda pale aweze kulink na hiyo industry ambayo anaenda kufanya kazi nayo, unaona. Kwa hivyo kama tumempeleka Seko, Akienda pale Seko yuenda kufanya ile kazi, kama ameenda pale kama electrician, anaenda pale kufanya kazi na kuonyesha jinsi ya kufanya kazi. Akishamaliza pale tutakuwa na also na tunaongea na our partners ya kwamba sasa huyu mtu amemaliza kufanya internship yake, kuna opportunity gani mko nazo katika hiyo section yake. Zikiwa ziko, ninajua kwamba na ziko, najua kwamba ataweza kupata nafasi ya kufanya kazi pale, unaona. So we have a wide based broad partners ambao tunafanya nao kazi, wide based broad partners, unaona. Alafu kutoka hapo akishamaliza ile March, tutakuwa tumembook mtihani aweze kurudi hapa pale pale katika chuo chetu, aende afanye mtihani wa NITA ambao atakuwa anafanya mtihani wa grade 3. Ndiposa sasa akitoka pale akisema kwamba anarudi katika ile institution tena kuanza kufanya kazi, he will be certified. Atakuwa anajua kwamba anangojea mtihani, anangojea apate certificate yake, aendelee na maisha yake. And akitaka kuendelea na hizo courses, bado tunaendelea kupanua ili tuweze kufanya the other courses ambazo ziko mbele yake. Kwa hivyo we want to look at training in a broad based way. We also want to look at training in a way that is we have a locally manufactured procedure of helping those people who are in our society. Maanake tunawajua wanaweza kuwa labda hawana njia ya kuweza kufikia kufanya kwenda university, njia ya kufikia kwenda katika chuo zingine ambazo ziko na mambo haya. Alafu ukiangalia muda wetu wa kulipa tumefanya kwa njia ambayo itakuwa ya kufanywa ya kusaidia yule mwanafunzi kufanya kwa njia ambayo inafaa. Kwa hivyo based and a very vibrant way of training. Na ningeomba kwamba wale ambao tuko nao katika Mombasa ambao ni either they are fundis, wewe ni fundi huna cheti, unafanya tu pale, hujaelewa ile kazi vizuri, tunakualika siku yetu ya mentorship, utaelezewa. Wewe ni mtu ambaye amemaliza grade 8, unaona labda wazazi hawana njia ya kukusaidia kwenda mbele mbele, tungekutaka katika hiyo mentorship. Kuna wale ambao labda mtu ali drop out form 3, hujui uende wapi, tungekutaka katika ile mentorship, unaona. Kuna wale ambao umefika unasoma university, unafanya degree ya electrical, lakini huna basics, huna what we call hands on skills. Tungekutaka pale, maana yake tutakufundisha, maana yake tunajua kwamba utazihitaji hizo skills even with your big certificate. Yeah, so haya ndio mambo ambayo tunafanya.
Alright. Na pengine masomo ni physical ama online ama ni zote mbili?
Tutakuwa na masomo aina tatu. Kuna physical ambapo tutakuwa na classes zinaendelea, physical class, that is basically being class. Tutakuwa na online classes na tutakuwa na practical lessons ambazo tutakuwa kwa workshop tunafanya tuna instill hizo skills za kulingana na the kind of course ambayo mwanafunzi atakuwa amechukua. Yes.
Alright. Depending na venye mwanafunzi atajipanga, sio?
Na also asiogope kwamba labda mimi sielewi lugha ya Kiswahili, Kizungu, si kuenda shule, unaona? Ndio tumesema kwamba is a localized process or method of training ambapo tunataka tuweze kufundisha hata yule mtu ambaye hajaweza kupata nafasi ya kutangamana, kuweza kuongea, kupata lugha ambazo wengine wako nazo, tuweze kumfundisha. Maanake katika meli, yule mtu mwenye meli anataka, kama anataka for example, anataka kuna pipes ambazo anataka zirekebishwe, it is not about language, it's about the skill. Akiwa na skill atafanya ile kazi na atapata pesa yake, unaona? Hiyo that's our key main agenda. So mtu yote asiogope pale, ama useme kwamba mimi nime university sasa nitakujaje kukaa na watu ambao wafanya kazi za mkono, unaona? Ukweli ni kwamba akitoka kule nje, 90% ya technical work ambayo inafanyika katika industry zetu is actually about hands-on skills, unaona? Kwa hivyo tungetaka azipate, na tumeona wengi wao wakija kufanya hizo kazi. Asante.
Asante sana. Ningependa tuingie moja kwa moja hadi financing, eh? Kwa sababu sasa hii watu wanasema cost of living Kenya imepanda, na ningependa kukaribisha utueleze, labda mimi sema kuna mwanafunzi yasikize na yeye labda anaweza penda kulipa mdogo mdogo, sijui kuna njia gani za kufinance masomo pale.
Kwanza nakushukuru, wacha nizungumze kwa Kiswahili ili wasikilizaji wetu wengi waelewe.
Sawa sawa.
Huu ujumbe haswa ni kwa wazazi na watoto. Utakuta pengine mzazi au mtoto amemaliza shule, hajui la kufanya, au ameona amefeli ndio mwisho wa maisha. Sio mwisho wa maisha. Hii haswa ni mambo ya kufundisha watu kazi ya mkono ambayo waweza kufanya mahali popote, kwenye meli na nje. Na kwa ufupi, upande wa mapato, registration itakuwa ni shilingi 5,000 kwanza, ili kuwapa wazazi nafasi. Alafu tarehe 4 mwezi wa Disemba atalipa 5,000, itakuwa imefika 10,000 yote.
Alafu baadaye pia tunakupa nafasi mwisho wa Disemba ulipe shilingi 5,000. Alafu mwisho wa Januari ulipe 5,000 na mwisho wa Februari 5,000, yote itakuwa ni 25,000. The whole idea ni kuwapa wazazi breathing space. Tunajua hali ya maisha ni hivyo, lakini kama vile inavyosemekana, if you think kusoma ni gharama, ujinga ni gharama zaidi, itakugharimu zaidi. Na kwa hivi sasa tumejaribu kuzungumza na wabunge wa Mombasa na Women Rep ili zile pesa zao za CDF wachangie kiasi fulani ili hao watoto nao wapate kuendelea kusoma. Na maanake mtu akisha kusoma hii kazi ya mkono haikutupi. Mwisho wa siku lazima utakuwa mahali unatakikana, mahali ya friji, mahali ya sola, mahali ya plumbing na kadhalika. Wajua kazi ya mkono haikutupi, mahali popote unapokwenda utaweza kufanya. Na sio kwa sote tunaweza kupata degree. Wengine hawezi kupata degree kwa sababu ya kutokujua au kwa sababu ya pengine nafasi ya kusoma. Kwa ufupi ni hivyo.
Alright.
Tutawasaidia vile tunavyoweza ili mtu akamilishe kozi yake.
Okay. Sawa sawa, inakuwa nzuri tena sana. 30 minutes past 9 am. Nataka tupige mziki moja wa Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide. Alafu tukirejea tutakuwa tunaelekea kwa ndani zaidi. Jiunge nasi www.blueradio.co.ke. Utufuate kwa mitandao yetu ya kijamii @BlueRadioKenya. Right, inakuwa nzuri tena sana. Diamond Platnumz, Koffi Olomide, Achi inacheza ndani ya The Breakfast Vibe Show. Man like Kipto, Tracers anywhere in the world, www.blueradio.co.ke. If you are looking in, karibu tena sana. Tukisonga songa mbele, ningependa kumkaribisha director kwa conversation ambayo tutakuwa tukiendelea nayo kwa muda mchache. Kwa wale ambao hawaelewi mambo ambayo tunazungumzia leo ni kwamba KECOBO are launching a training program, of course, to facilitate conversations around the blue economy. So of course, if you're a young person, a person interested in arts and of course opportunities in the blue economy, then this is a conversation for you. Tukiendelea, ningependa kuwakumbusha about the mentorship program. Ningependa kukaribisha, itakuwa inafanyika lini, wapi, na watu wanafaa watarajie nini wakijitokeza?
Asante sana bwana mwenyekiti ama announcer. Kwa ufupi, this mentorship is going to be held on Wednesday, 22nd of November at the Swahili Cultural Center, which is next to Mombasa Hospital. And it is going to be between 9 o'clock and 12 p.m. But before we do that, let me just give you a brief history of mentorships. Our first mentorship that we successfully did was on 13th of May this year. Na hiyo mentorship ilikuwa kwenye opportunities available in the cruise tourism industry. Na hapo tulikuja tukaleta gurus from the maritime industry ambao walizungumza kuhusu academic requirements ambazo tuli-identify ziko za hospitality, kuna marine engineering courses na hiyo artisans. So ile ya kwanza ilikuwa it was an overview. Courses ziko tatu na watu aina tatu walikuja pale. Walikuja watu kutoka ICRA wakazungumza habari ya courses ya artisans. Tukaleta watu kutoka TUM wakazungumza mambo ya marine, na tukaleta wengine kutoka hospitality wakazungumza hizo. Generally, it was an overview of the three courses, separate subject matters that could be achieved to go to the cruise tourism. Sasa safari hino tume zero in on just the artisans. Tume identify that the artisans are many, ndio wanataka kupatiwa mwongozo zaidi. Watu ambao wako na kazi ya mkono ama ambao hawana kwenda kusoma mbele wako wengi. So KECOBO identified artisan courses, tukapartner na Bwana Oscar, yeye anatoka kutoka Royalty Visions, is a trainer, TOT, trainer of trainers. Akatupa ile concept, tukakubaliana naye.
So what we are going to do on that Wednesday is just going to talk about subjects za artisans. Inaweza kuwa ni electrical, inaweza kuwa ni solar, inaweza kuwa ni gas welding, zote hizo zitaelezwa hapo. But what we're going to do is we're going to bring the gurus in that market industry, wao pia waje tuzungumze na sisi. We've written letters to our partners, our in-house partners ambao ni members wa KECOBE ni kama Southern Engineering ambao wako pale Ferry, pamoja na ile ni African Marine. Wao ni ndio watu wanachukua watu kufanya kazi huko za kugonga gonga rangi nini nini. So that is our principal stop for people who will go there for attachment and job placement. Tumewaandikia hao, tumeandikia Lamu Shipping ambao wako na meli yao wanachukua watu huko. Tumeandikia watu Express Shipping and other people, even the hotel industry. Representative atakuja pale, atazungumza, atasema kweli ziko opportunities nyinyi mkishasoma tunaweza kuwachukua ili kuwapatia morale. So the invited guests will be the people in this industry as well as stakeholders. Other stakeholders ambao tumeidentify, tunataka kuwaleta wabunge wote wa sita ama representatives wao waje watusikize, ili wao waingiwe na hamasa, wachukue pesa yao ya CDF kidogo wawasaidie wale wazazi. And the idea is to maybe get 10,000 from the CDF fund ili ipate kumfanya yule mzazi apate nafuu, abakiwe na ile 15,000 ambayo ataitoa kidogo kidogo. Then all that is going to be under maybe 2-3 hours. Tutaeleza process ambao wale watafanya, alafu baadaye tutachukua maswala, watu wenye kutaka kuninio kuuliza maswala, na kutakuwa na registration. Katika ile registration kuna the first 20 ama 50 students, 20 students watapatiwa free digital
Freelancing.
freelancing. It's a computer course that will be free for the first 20. Wale atakuwa register kuanzia sasa mpaka ile 22nd, atakuwa kuja wa kwanza 20 ndio watapata hiyo. Wengine wakitaka hiyo wataweza kulipa kwa kiwango kidogo. So that 3-hour event on Wednesday itakuwa ni an eye opener for the parents. So we're targeting the parents and the youth themselves to come and listen to us. Then if they are willing to do these courses, they will register there and then, and we'll start classes probably on the 3rd of December. Sasa hii ndio second mentorship. Ile ya kwanza tulipoifanya, it was taken up by many people, including the PS. PS Mwadime alikwenda Taita akaenda kaifanya. Same idea. Na ni Bwana Mvurya akaenda kwao Kwale akaifanya. Na wengine wengine. Tukaitwa hapa na Bwana Twalib tukamfanyia kule Jomvu, alafu Mama Zamzam pia akaja akaifanya. It is the idea from like what we do tomorrow, other people will pick it up. So we are saying the more the merrier. But KECOBE has identified there is this gap missing between ile market na wale wanafunzi. That is why we've come to bridge that gap. Yes.
All right. Pengine tukimalizia malizia, kwa wale ambao hawajui venye watafika, labda for registration, can they register online ama lazima registration iwe physical?
No. Registration is online. Actually, we are getting our pay bill details today. Tutafanya posta nyingine. Ukiwa una register sasa, utalipa kwa pay bill, ukuja kuchukua receipt yako siku ile ya kuja kwa ile mentorship, ama utakuja kwa ofisi zetu. We are located in Ganjoni, next to the new mosque, ama pale unaitwa msikiti wa Mahema. Next to it there's a new mosque, haijapewa jina. So we are near Moi University. Ukifika Moi University kutupigia, tutakudirect. Because it is a building just opposite the new mosque. It has no name, the mosque has not been finished. Lakini tukishapata ile, kama sasa kuna msikiti wa Ibrahim, kuna msikiti wa Mahema, sasa huo uko karibu na sisi, haujapatikana jina. Lakini we are next to Moi University. So if you pay online now, ile 5,000 inakupa mwanzo accessibility of getting that free course ya digital freelancing. The first 20 people. I don't know whether nitaomba labda wafike 50 au 20, ni kidogo sana.
Is it the first 50?
The first 50. Let's make it the first 50.
The first 50, yeah.
Ndio, first 50 wakija watapata hiyo. All the other ones will
Freelancing, and we give them also a bit of computer maintenance.
computer maintenance.
Eh?
Hizo watapata for free. Wakiwa utaregister the first 50.
The first 50, eh?
Yes.
All right. Pengine tukimalizia malizia, ujumbe wa mwisho ambao ungependa labda kuacha wasikilizaji nayo, ama wazazi ambao pengine wamesikiza ujumbe wenyu leo asubuhi na wangependa sana labda kuleta watoto wao, ndugu zao kwenye program.
Kwa ufupi, labda ukitaka mawasiliano yetu unaweza kupiga 0722 411 625 ama namba ya pili ni 0708 710 661. Utapata ujumbe zaidi. Lakini kwa sasa utaregister, tutatengeneza another poster hivi sasa, kwa tujakuwa na details nyingine. Today itatoka poster, itazunguka, ukiona unapiga unamalizika.
All right.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Labda ujumbe wa mwisho tukimalizia.
Ujumbe wa mwisho kwa wazazi na watoto, muhimu hii nafasi waichukue. Maanake akisha kujiunga ni mtu atasomea kazi kama ilivyoelezwa. Ukisha kusomea kazi utasaidiwa kufanya attachment mahali, halafu hatutakuacha, tutahakikisha mpaka umeingia kwenye kibarua. Maanake katika meli kuna kazi nyingi, na Kenya kwa sasa au kazi za meli zatakikana watu wengi wa kufanya. Na pesa ni nzuri. Maanake kama ukiingia kama plumber wapata $1,800, ambayo hiyo ni pesa mshahara mzuri. Na pia utapata faida, utaona nchi nyingi ambazo kawaida utakuwa huwezi kwenda, lakini madam uko ndani ya meli utazunguka ulimwengu mzima kuangalia nchi tofauti. Na kama kazi tutatafuta masabu maagent wako wa kusaidia watu kufanya kazi, alafu na utaleta pesa nyumbani usaidie, ujisaidie wewe na usaidie wazazi wako.
For sure.
Hatutakuacha katikati, tutahakikisha kuwa umeingia ndani ya meli kufanya kazi, kwa sababu watu wanatakikana kwenye meli wengi tena.
Sawa sawa. Nzuri sana. Mwalimu, tukimalizia?
Jambo la mwisho labda nitasema hata wale ambao labda wanafikiria labda mtu alienda mahali akafanya course na hakuweza kupata cheti, labda ulienda tu ukafanya ile course ukaachia njiani, ama ukapewa labda cheti ambacho labda hakijakifikia uzani wa kuweza kupata kazi katika maeneo mengine katika nchi yetu. Nafikiria unaweza kuja tu bado pale tunapomalizia course yetu, baada ya attachment internship utafanya course, mtihani wako wa NITA ambao ni accredited katika nchi yetu, ili ukaweze kupata certificate yako na ukafanya kazi bila wasiwasi. Kwa hivyo otherwise nawaalika wote, vijana wote mahali wako, najua kuna wengi ambao wako na ile shauku ya kuweza kufanya hizi courses. Tunawaalika kwa mentorship program yetu on Wednesday muweze kueleza zaidi. Asante.
All right. Inakuwa nzuri tena sana. 44 past 9 in the morning. Remember, you can catch a repeat of this conversation on our YouTube page at Blue Radio Kenya or our Spotify page on Spotify as Blue Radio Kenya as well. To now approach the 10 a.m. hour, sports news, did you know segment all on the way. Kindly stick around.
You're listening to Blue Radio, bringing the vibe.